Ya Yanga ndo ambao uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia katibu mkuu wake Boniface Mkwasa ametoa ufafanuzi juu ya habari zilizozagaa kuwa uongozi umegoma kumruhusu winga wao machachari Simon Msuva kuondoka kwa ajili ya kucheza soka la kulipwa ambaye anatakiwa na timu tatu kutoka katika nchi tatu.
Akizungumza na Channel 10, Mkwasa amesema kuwa anasikitishwa na habari ambazo ameziita za upotoshaji kwa mashabiki wa Yanga kuwa uongozi unamzuia nyota huyo kucheza soka ya kulipwa hususan katika timu moja ya Etihad Alexandria huko nchini Misri. Mkwasa amesema pamoja na ofa hiyo, klabu ilikaa na nyota huyo na kumpa ushauri, kwani awali klabu hiyo ilikuwa na dau dogo ikilinganishwa na uwezo wa nyota huyo mahiri, ambapo pamoja na mambo mengine pia Mkwasa amesema amesikitishwa na baadhi ya watu ambao wanajitokeza kuwa mameneja wa Msuva ambao wanashindwa kufuata taratibu.
Niseme kwamba wakati wanafanya transaction ya kutaka kumhamisha walikuwa nakosa kutoa ushirikiano kwa sababu hawakutupa barua rasmi za kutaka kumhitaji mchezaji. Kwa hiyo wanatuletea barua ambazo hazina vielelezo, havina address, havijui klabu inatoka wapi, nataja tu jina la agent ambaye huwezi kumpeleka mchezaji kwa agent bila kujua klabu gani inamhitaji. Kwa hiyo na ofa yao pia ilikuwa iko chini sana kwa thamani ya Msuva, tusingeweza kukaa na kuzungumza kwa dili kwa kiasi kile kidogo cha fedha ambacho kwa mwezi.
Msuva amemaliza ligi kuu bara akiwa na mabao 14 sawa na Abdurrahmani Musa, na wote mwisho walitangazwa kuibuka wafungaji bora. Kijana huyo wa Kitanzania amekuwa akionyesha juhudi kubwa katika misimu minne mfululizo, hali inaonyesha kuzivutia timu kadhaa za nje ya Tanzania. Hii ni moja ya mechi aliyowahi kuwashangaza mashabiki baada ya kufunga bao kwa kichwa licha ya ufupi wake, lakini aliwazidi mabeki wa timu ya Kagera Sugar. Hebu jionee.
Ni bao zuri ambalo anafunga Simon Happygod Msuva, makosa ya wazi ambayo wayafanya mabeki walimwacha, akaenda juu hewani na akaudumisha mpira ule, moja kati ya magoli mazuri, na ni bao la 13 kwa Simon Happygod Msuva, na anamfikia Abdulrahman wa timu ya Ruvu Shooting Stars.
Nyota huyo kwa sasa amesafiri na timu ya taifa ya Taifa Stars kuelekea Afrika Kusini kushiriki mashindano ya COSAFA, ikiwa ni timu mwalikwa kwa baraza la michezo kusini mwa Afrika.